Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu mie hapa ni VMM ukipenda Victor Madoma Ndala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie katika eneo la inaita Kikwechi kule Bumula, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo kuna mwanamke mmoja wa hapa ameonywa kukoma kusifu, ni mwanaume mmoja I mean, kukoma kusifu mke wake akiwa sehemu za burudani. Jamaa, yani mmeenda mkutano kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, anasema ai mke wangu, ai mke wangu. Yani anasifu tu mke wake, anamsifu tu mpaka anashindwa, kwani wewe utamsifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Tabia gani? Anamwambia hapana, pantaka hiyo, hiyo pantaka. Anakamwambia acha sifa sifa. Wengine wanajifanya na sifa hapa, kumbe mmevurugana huko. Wanajaribu kutengeneza sifa. Kwa hivyo wazee wakamkataza. Haya, sijui kama alikuwa sawa. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la wapi inaitwa Mithanga. Mithanga iko kule Machakos, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa ambaye basi yuko hatarini kusukumwa korokoroni kwa kuuza ng'ombe wa nduguye ili apate pesa za kujiburudisha ama kuburudisha hawara wake. Walipatana tu mtaani. Yaani wewe unaenda nyumbani unachukua ng'ombe wa ndugu yako kakako, alafu unauza, na baada ya kuuza si kwamba ufanyie kitu, uende ujiburudishe na hawara wako. Really? Uende uponde raha tu. Kwa hivyo sasa hivi ndugu yake ametishia kumweka korokoroni. Sijui ni vizuri ndugu amtie mwenzake korokoroni na ndugu yake. Haya, yanafanyika Mayakos. Ukitoka kule Mayakos, yani Machakos, vuka mpaka eneo la Kericho, ambapo basi kuna ulevi. Kuna mzee mmoja ambapo basi alikiona ulevi kupindukia ulimfanya jamaa mmoja wa hapa kuchapwa na mke wake kwa kukojolea sufuria. Yaani jamaa alitoka kule, sijui alifikiria nini. Jamaa alitoka kule mlevi, akaamka vizuri, akaenda jikoni, akaona sufuria pale. Jamaa akapindua tapa, akapeleka, akaielekeza kule. Sufuria ambayo watu wanapikia chakula. Sasa jamaa akaeka tap. Mama anasikia ki, anashiba. Nini nafanya? Kwani nimefungua tap? Kwani namwaga maji kwa nyumba? Kundua kumbe ni susu. Na sasa hizo inanuka pombe. Mama alimzaba kofi mpaka mzee akarudi kuwa soba. Naam, napotafakari zaidi hapo, acha niruhusu nimalizie eneo la Voi mjini. Voi mjini yasemekana kwamba jamaa mmoja alimlilia mke wake wa zamani amnunulie chakula baada ya kufilisishwa na mademu aliyomfanya amfukuze mwanadada huyo pamoja na watoto. Yaani jamaa ambao hauna aibu. Wewe ulifika mahali uko na jamii, uko na familia yako vizuri, alafu kwa sababu ya mipango ya kando ukaamua kufukuza familia yako. Baada ya kufukuza familia yako kikaumana, pesa zikaisha, maisha yakawa magumu. Sasa ndio huyu anaanza kupiga, nani, si unisaidie kimeumana huku. Sasa una aibu. Unapigia mke wako mwenye ulimfukuza juu ya mahawara wa kwako, alafu ndio huyu unamuita, pole, ni shetani, ai shetani. Ai, okay. Naka shetani hata pale pengine hayuko. Sijui. Anyway, ni tabia chora pia. Lakini semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madoma Ndala. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Zidi kusemezana nasi. Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo sijui lipi limekubamba zaidi, ni hilo la Voi mjini ambapo jamaa arudia ex wake kwa sababu maisha yamekuwa ngumu, ama mwingine akazabwa kofi juu ya ulevi akasusu kwa kisufuria, alafu mwingine pale kule Machakos ambaye auza ng'ombe ponde raha, na kuna mmoja kule Kikwechi kule Bumula ambapo basi inasemekana kwamba alipigiwa kelele na wenzake, ambaye acha kusifusifu mke wako. Kwa hivyo lipi imekubamba zaidi? Ni hapa ni VMM ukipenda Victor Madoma Ndala. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na semezana nami. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa na Mungu akutende wema. Shalom and bye bye.